Huko mbele. Hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neema yako jioni ya leo tunapoenda kujifunza jinsi gani ya kuishi katika nyakati hizi za hatari kabla ya kurudi kwako. Mungu, kuna mambo mengi ya kuvunja na kukatisha tamaa. Ninaomba Roho Mtakatifu uliyetangulia kusema nasi kwa habari ya wana wa Israeli na safari yao katika jangwa kwa miaka 40, ninaomba neema yako na uweza wako ukashuke mahali hapa ukisema na watu wako. Yamkini kuna watu waliokata tamaa na kuchoka katika safari hii ya mbinguni, lakini utawainua Bwana tena kupitia neno hili na ujumbe huu jioni ya leo, katika jina la Yesu, nikikataa mawazo mtawanyiko, kuhangaika katika mawazo na fikra. Baba, ninaomba neema na uweza wako katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati ninaomba, mimi wasipendagi kusimama tu kama kawaida. Mungu akaniambia useme na watu hawa kulingana na nyakati na majira yao. Sasa nikasema niseme na watu kwa namna gani? Ndio akanipa ujumbe huu. Yaani useme na watu hao kulingana na nyakati. Unajua unaweza tukahubiri mambo ya zamani, tukaeleza vitu vya zamani, lakini hatuelezi uhalisia wa maisha sasa hivi kwa sababu watu wana changamoto mbalimbali. Kwa hiyo Mungu akawa ananiambia useme na watu hawa kulingana na nyakati walizo nazo. Kwa hiyo ujumbe huu ni ujumbe ambao Mungu amenipatia na akaniambia wanijue mimi zaidi, wanijue mimi, yaani kumjua Mungu sana ili uwe na amani, kumjua Mungu sana ili uishi wakati huu. Nyakati tulizo nazo lazima tumjue Mungu sana. Maandiko yetu ya somo yanatoka katika, ingawa tutasoma sana kitabu cha Ayubu leo. Tunajua somo kuu katika kitabu hiki, ukisoma vizuri, ni kwa nini wenye haki hunateseka. Ndio kiini cha somo hasa cha kitabu hiki cha Ayubu, kwa nini wenye haki wanateseka, na tutaona majibu yake, kwa sababu Mungu hutaka kujitwalia utukufu wa Mungu. Kiini cha somo ni kwa nini wenye haki wanateseka? Kwa nini sisi tuliookoka tunapitia mapito? Kwa nini wewe uliokoka unapitia taabu? Je, ni dhambi? Je, ni kitu gani? Maana wengine wanasemaga ukishaokoka tambalale. Ukishaokoka umeanza safari ya vita, safari ya kwenda mbinguni. Ukiangalia wana wa Israeli walipitia mapito mengi miaka 40 ile yote. Tusome hiyo Ayubu 22 mstari wa 21, Biblia inasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapokujia. Mjue sana Mungu. Haya ni maneno ya Elifazi Mtemani ambayo alikuwa anamsemesha Ayubu. Na tukumbuke Elifazi ni kati ya marafiki wa Ayubu. Tutawaangalia huko mbele. Sasa ukiangalia vizuri, baada ya Ayubu kupitia mapito, rafiki zake Elifazi Mtemani na wengine, Bildadi, walianza kumshambulia kwa maneno, wakaanza kusema yamkini wewe umemkosea Mungu, ndio maana haya yanakukuta. Kwa hiyo Ayubu akawa anajitetea. Tutaangalia huko mbele kwamba ni kitu gani kilitokea, na tunajifunza kupitia somo hili kwamba tunatakiwa tuishije katika nyakati za siku za mwisho, kwa sababu Ayubu anatupa mfano wa maisha ya Mkristo wa leo. Na sura ya kwanza yote ya Ayubu utaona Biblia inazungumza Ayubu, mstari ule wa kwanza inazungumzia Ayubu alikuwa ni mtu wa namna gani. Kuna sifa kama nne kwenye huo mstari, sifa za Ayubu. Hebu naomba mmoja unisomee mstari wa kwanza, sifa za Ayubu, ingawa tutaenda kuangalia huko mbele zaidi, nitazizungumza. Hebu tuangalie sifa tu, ingawa nitazungumza huko mbele kwa sauti kabisa. Sifa za Ayubu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepuka
Sifa ngapi hapo tunaziona jamani? Sifa kama ngapi hapo ukiangalia? Ziko kama sifa kama sikosei 4 au 5. Inasema sifa ya kwanza alikuwa mkamilifu. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya wewe na mimi tunatakiwa tuwe wakamilifu. Sifa ya Mkristo wa kweli asiwe na mawaa, asiwe na doa, kwa sababu hizi sifa walikuwa nazo wenzetu. Kwa hiyo tunaposema ukamilifu, ina maana hakuwa na hitilafu, hakuwa na doa. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya Mkristo. Jamani, tunaelewana? Biblia inazungumza katika ile tunasema Waamuzi, no, sio Waamuzi, Walawi 11 mstari wa 44 hadi 45. Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli kwamba mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Ina maana swala la utakatifu sio swala la mjadala. Ili tupate sifa kwa Mungu ni lazima tuwe watakatifu. Jamani, tunaelewana? Kwa hiyo ukamilifu, utakatifu ndio sifa ya kwanza ya wewe na mimi. Jamani, tunaelewana? Petro wa kwanza, imaiki rekebisho kidogo naona sikiki. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 16. Naomba unisomee pale. Unayeandika ile Walawi 11:44 hadi 45, lakini tusome Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 15 hadi 16.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Petro analiambia kanisa, bali kama yeye aliyewaita, aliyetuita ni nani? Ni Yesu. Yesu ndiye ametuita, akatutoa dhambini, ametuleta kwenye imani hii ya wokovu. Kama ametuita yeye, anasema mtakuwa watakatifu. Sio swala la mjadala. Jamani, mnanielewa? Swala la utakatifu ni la lazima. Na ndio maana tunakazania utakatifu kwa sababu ndio kiini cha mafanikio. Ukisoma ule mstari tuliosoma kule juu, anasemaje? Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakapokuja. Kwa hiyo kuja kwa mema kunaanzia na kumjua Mungu. Kuja kwa baraka, baraka zozote za kimungu haziwezi kuja kama tusipokuwa wakamilifu. Jamani, mnanielewa utakatifu? Nitawapa nafasi ya huko mbele kwenda kuuliza, lakini nataka nikazie hizi sifa, ni za msingi sana, za muhimu sana hizi sifa za kiroho ambazo tunatakiwa tuwe nazo. Kwa hiyo sifa ya kwanza tumeona Ayubu alikuwa mkamilifu, mtakatifu. Sifa ya pili,
Mwelekevu.
mwelekevu. Walimu, mwelekevu maana yake nini mama? Mwelekevu, unaposema mtu huyu mwelekevu inamaanisha nini? Walimu mpo hapa?
Kama mtu mtii, kama utii.
Mwelekevu nini maana yake? Mtu anayefundishika, na ndio hiyo hiyo niliyokuwa naitaka. Yaani mwelekevu ni mtu ambaye anafundishika, mwadilifu, anayeongozeka. Kwa sababu Ayubu alikuwa mtakatifu, lakini alikuwa anakubali kuelekezwa na Mungu, kuongozeka na Mungu. Kwa hiyo sifa ya kwanza utakatifu, ya pili unaongozwa na Mungu. Na ukiongozwa na Mungu, wanadamu inakuwa rahisi. Jamani, mnanielewa? Sifa ya tatu, aliyemcha Mungu. Tunaposema kumcha Mungu, anayejitoa kwa Mungu kwenye mambo yote ya ibada, yaani shughuli zote za ibada. Unaposema kumcha Mungu ni package kubwa. Ina maana huyu mtu anaishi maisha, lakini anajitoa kwa Mungu. Ndio maana ukisoma Warumi ile 12 mstari wa kwanza hadi wa pili, Paulo anasema kwa kanisa la Rumi, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu, ndio ibada yenye maana. Ina maana kumcha Mungu kunajumulisha kwamba wewe mwenyewe unakuwa ni mtu wa ibada, unakuwa ni mtu wa kusoma neno, Unahudhuria ibada, unatii yale ambayo Mungu ameyasema kupitia Biblia. Kwa hiyo kumcha Mungu ni mambo mengi hapa. Kwa hiyo sasa tunajichuja. Je, katika haya yote ninayatekeleza kama Ayubu? Tutaona huko mbele. Sifa nyingine ya nne, aliyemcha Mungu ingine aliepukana na nini jamani? Anaposema aliepukana na uovu, ina maana aliikimbia dhambi. Tumeona ya kwanza mkamilifu, ya pili tukasema mwelekevu, ya tatu kumcha Mungu. Hii sasa aliepukana na udhambi, yaani dhambi la aliikataa, aliikimbia. Na huu ni mchakato jamani. Swala la kuona Mungu atutendee mema, lazima tuikatae dhambi. Ukiona inakufuata ikimbie. Sawa jamani, ikatae dhambi. Sifa nyingine, mstari wa 5, alikuwa ni mtu wa ibada, yaani mwombaji kila siku na kutoa sadaka. Hiyo ni sifa ya Ayubu. Tunaangalia hizo sifa. Soma mstari wa 5.
Basi ilikuwa
Mstari wa 5 tu. Soma.
hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa katika hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Kwa hiyo unaweza ukaona sifa ya Ayubu nyingine, alikuwa ni mtu wa ibada, lakini kwenye ibada hiyo yaani alikuwa na maombi kila asubuhi. Je, wewe una maombi kabla hujaenda kwenye biashara, kabla hujaenda kazini, unaamka mapema? Sasa kama hauna hiyo, anza leo. Weka ratiba kwamba asubuhi kabla sijaondoka, naamka saa 10 au saa 9, ninakuwa na maombi ya kusogeza haja zangu, ninasogeza mabosi wangu kazini, ninasogeza wafanyabiashara, nasogeza wateja wangu, nasogeza watoto wangu. Kama una watoto, sogeza ndugu zako, sogeza mambo yako kwa siku hiyo. Na sio hivyo, zoea kutoa sadaka. Hapa ndio penye mgogoro. Yaani wewe jipangie. Wakati mwingine unaweza ukaamua tukasema hii hela ya kula leo, jioni mimi nitaenda kutoa sadaka. Jamani, mnanielewa? Sasa Ayubu ni mfano, alikuwa anatoa sadaka. Sasa sisi tunaomba, lakini utoaji wetu wa sadaka uko chini mno. Mungu atusaidie. Sasa tuangalie, je, ukamilifu wa maisha ya Ayubu ulizuia majaribu? Ulizuia shetani kutokumgusa? Tutaenda kujibu huko mbele. Nafundisha tu, mwishoni nitawapa nafasi. Ukisoma sura ile ya kwanza mstari wa 8, Mungu huwa anajivunia mtu wake. Yaani wewe ukiishi maisha matakatifu, ukiishi maisha ya kumcha Mungu, umeepukana na uovu, unamwomba Mungu, yaani wewe ni mtu wa thamani. Yaani wewe na mimi Mungu anajivunia. Sasa tuone jinsi gani shetani asivyoogopa kutujaribu. Ina maana kwamba mateso lazima tupitie kwa sababu tuko duniani. Hata shida unazozipitia, majaribu unayopitia ni halali yako, kwa sababu ni lazima unabii utimie. Tusome sura ile ya kwanza mstari wa 8 uone Mungu anavyojivunia.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Unaona Mungu anaeleza sifa za Ayubu. Hii ina maana kwamba Mungu huwa anajivunia, lakini pamoja na kujivunia, shetani huwa anapeleka mashtaka kila siku. Yeye ni mshitaki wetu. Kwa hiyo ina maana kwamba haijalishi unaishi maisha matakatifu, unamcha Mungu, unaomba, unatoa sadaka, sio kwamba hutapitia. Sasa wengine wanakata tamaa, mimi ninafunga, mimi ninatoa sadaka, mimi sitendi dhambi, mimi ninakesha, lakini kwa nini matatizo Haya, hapana, wewe sio wa kwanza. Jamani, mnanielewa eh? Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa Mungu huwa anaruhusu shetani ili ajitukuze, na ndio maana kusoma haya maandiko vizuri, anaelezea, anasema kisha Bwana akamwambia shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Alafu Mungu anasemaje? Sifa za Ayubu anajivunia. Sasa kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, yani nikimwelekeza na maana mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndivyo Mungu anavyotuona. Yaani ukiokoka tu Mungu anakuangalia kwa jicho la pekee. Kama umetubu dhambi, unaishi maisha ya haki, unahudhuria ibada, hata kama unakutana na magumu, Mungu anakuangalia kwa jicho la pekee. Wewe ni wa thamani. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo unapokutana na majaribu usikate tamaa. Unapokutana na mapito usikate tamaa. Mimi nilikuwa naangalia kwenye Biblia. Kwenye Biblia huko sijakuta mahali Yesu analia, yaani anahuzunika. Pamoja alihuzunika pale msalabani, alilia kibinadamu, lakini kuonyesha udhaifu fulani. Kwa mfano, ukisoma Biblia yote, sijui kama kuna mtu atanipa maandiko. Kuna mahali Yesu alilala kitandani anaumwa homa. Labda mmeona wenzangu, utanipa baadaye huo mstari. Mahali Yesu alilazwa kitandani, alienda hospitali. Hakuna kwenye Biblia. Hakuna kwenye Biblia. Sijui wenzangu mtanipa maandiko baadaye. Lakini je, hakuona mateso? Alijisikia, na tulisoma lile somo alilokuwa anaendelea nalo dokta, kwamba bado yeye alibeba ubinadamu, lakini hayakuandikwa madhaifu ili sisi tutiwe nguvu, lakini yameandikwa haya ya Ayubu kuonyesha kwamba haya tutayapitia. Sasa ukisoma hapo sura ya kwanza yote, soma taratibu, utaona jaribu la kwanza lilishughulikiwa uchumi, na shetani ndio atatushughulikia. Atashughulikia biashara yako, atashughulikia kazi yako, atashughulikia chochote unachokifanya. Lakini Ayubu hakupoteza mwelekeo. Jamani, leo hii mtu akifiwa kwa mpigo, afiwe, biashara zigome, sidhani kama anaweza kaja kanisani. Alafu na wapendwa siko wengi, sasa kanisa lina upendo lile, lakini tunajifunza kwa Ayubu. Sura ya 2 mstari wa 3, nataka niende na somo langu hili. Sura ya 2 mstari wa 3 uone sasa. Anamuuliza baada ya Ayubu kushinda ile jaribu la mapigo ya biashara kila kitu. Sasa hapa anapigwa magonjwa.
Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake. Japokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu.
Yaani ina maana jambo lolote lile ukiliona linatokea, hata kama umejaa roho, unaomba sana, likitokea ujue nyuma yake kuna kusudi la Mungu, usimlaumu Mungu. Jamani, mnanielewa? Ukisoma historia ya Ayubu inasema alikuwa mkamilifu, alikuwa anatoa sadaka sana, anaomba Mungu sana, na alikuwa na mali nyingi, lakini shetani aliona wivu akaomba kibali. Lakini kilichotokea, tunajifunza nini kuhusu maisha ya Ayubu? Kwamba Mungu aliamua kumruhusu shetani kwenda kuharibu uchumi wake. Yaani ina maana shetani asiporuhusiwa hawezi kugusa chochote kama umekaa vizuri. Sasa sura ya pili tunaona tena shetani analeta mashitaka. Ndivyo anavyoleta mashitaka. Kuna swala la uchumi, shetani atashughulika nalo na kanisa. Naomba tulijue hili. Yaani hata unaanzisha biashara, unaanzisha mipango ya kiuchumi, shetani huwa anasimama kupinga. Usivunjike moyo kwa sababu biashara imeharibika. Usikate tamaa ukaona Mungu hafai, wokovu haufai kwa sababu vitu haviendi. Unapanga mipango haiendi. Usikate tamaa. Tunajifunza kwa Ayubu, hakufika mahali pa kukata tamaa. Kuna watu wamefika mahali wameacha ibada, wameacha kufunga, wameacha kuomba, wameacha kutoa kwa sababu biashara zao haziendi, kazi zao haziendi, hawaoni matokeo kulingana na ahadi za Biblia. Sasa Ayubu hakukata tamaa kwenye uchumi, kwa sababu yeye atasimama siku ya mwisho anawaambia, mimi nilifiwa na watoto, niliondokewa na Jamani, lazima tupitie duniani. Biblia inazungumzaje katika Kutoka 23 mstari wa 25 hadi 26? Hebu nisomee Kutoka 23 mstari wa 25. Mstari huo mmoja nisomee hapo. 23 mstari wa 25 Kutoka.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Ishia hapo. Hapo Mungu anazungumza na wana wa Israeli wakati kwenye safari ya kwenda Kanaani. Katika safari ile Mungu anakumbusha ahadi alizoziahidi. Anasema nyinyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hilo neno nitakuondolea ugonjwa kati yako anamaanisha nini? Ina maana magonjwa yatakuwepo. Sio kwamba kuokoka hautakutana na kuumwa na magonjwa. Na hii tumejenga vibaya fundisho. Tunafikiria kwa sababu sisi ni watakatifu hatuwezi kuumwa. Kuna dhana na mafundisho hayo wanaamini kwamba mtu aliyeokoka haumwi, na hata kwenda hospitali ni dhambi. Unaona? Lakini Mungu anasemaje hapo? Nitakuondolea ugonjwa kati yako, na maana magonjwa yanaweza kaja. Tunajifunza kwa Ayubu. Ayubu hakuugua, alikuwa ni mkamilifu, alikuwa hana dhambi, lakini Ayubu alipigwa na shetani. Tuseme nini? Alitenda dhambi? Hakutenda dhambi. Kwa hiyo kuuma kupo, lakini Mungu ameahidi kutuponya. Sasa hii inatufundisha nini? Kwamba tunaweza tukapitia magonjwa mbalimbali, tusihukumiane kwamba huyu kapigwa na Mungu, kwa sababu tunaona marafiki za wa Ayubu walimhukumu. Kuna watu wanaweza kukosea wakaanza kuhukumu, huyu amepata kansa, amepigwa na HIV, huyu ametenda dhambi. Ukanyosha vidole, usinyoshe vidole mpendwa. Na haya makosa tunayafanya, na hii ni dhana ya Wayahudi. Ukisoma ile Yohana 9 mstari wa kwanza hadi kuendelea 31, utaona dhana za Wayahudi kipindi hicho walikuwa wanaamini mtu anayeumwa amepigwa na Mungu, amemkosea Mungu. Na ndio maana Yesu alimuuliza, ukisoma ile Yohana 9 mstari wa kwanza hadi wa 3, wanamuuliza Yesu, Bwana, ni yupi aliyetenda dhambi, huyu au wazazi wake hata azaliwe kipofu? Unakumbuka hayo maandiko? Unaona hizi dhana za Wayahudi, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba mtu kutenda kuumwa au kuzaliwa kilema yamkini yeye mwenyewe au wazazi wake. Hayo ni mafundisho ya Wayahudi. Sasa Yesu anakanusha, anasema jamani, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake. Kwa hiyo hata kuugua, ukiugua, ingawa sasa ukiugua lazima ujihoji jamani. Kama ukijikuta una hatia, ujue kwamba hapa hili ni pito. Jamani, mnanielewa? Wewe tuuliza maswali, tutauliza kule mwishoni. Mateso ni mengi, ila Mungu atatuponya nayo. Mateso yapo jamani, Mungu atatuponya. Zaburi 34 mstari wa 19. Biblia inasema hivi, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana huponya nayo. Huyo ni Daudi, humponya nayo yote. Yaani ina maana mateso yapo. Ndio maana nimekuambia lazima ujue namna ya kuishi katika siku za mwisho. Ujue mateso yapo, shida ipo, lakini Mungu ameahidi kutuponya. Tutabarikiwa, ila huwezi kukwepa mateso. Jamani, mnanielewa? Marko 10 mstari wa 28 hadi 30. Pale Yesu anazungumzia mambo matatu. Hebu soma hapo mzee wangu. Marko 10 uone alivyoahidi Yesu.
Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Sasa lazima tubalance, tuweke uwiano kwenye fundisho letu. Mara nyingi sana mahubiri ya sasa hivi yamejaa pokea baraka, pokea uzima, pokea hiki. Yesu amesema hapo, ukisoma hayo maandiko vizuri, wakati Hilo neno udhia pamoja na mateso. Kuna mtu mwenye Biblia ya Kiingereza? Soma. Mpe maiki. Mstari wa 30.
Mstari wa 30 unasema, will fail to receive 100 times as much in this present age, home, brothers, sisters, mothers, children, and a field, and with them persecutions.
With them persecutions. Unaiona hilo neno? Yaani pamoja na mateso. Biblia ya Kiswahili inasema udhia, haijafafanua. Sasa pamoja na mateso. Sasa hii mateso ndio maana Ayubu aliyapitia. Kwa hiyo tukiyapitia ni saizi yetu. Mwambie jirani yako saizi yako mpendwa unayopitia hayo. Sasa watakatifu wa leo hawajui hii ndio staili ya maisha ya wokovu. Na kwa sababu wamehubiriwa, pokea uzima, pokea baraka, pokea, lazima kupita, utapita tu, yaani kwa namna yoyote ile, kama ni imani ya kweli. Bwana Yesu alisemaje? Yohana 16:33.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Yesu mwenyewe anasema nimewaambieni hayo mpate kujua jamani, ulimwenguni mnayo nini jamani? Dhiki. Jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo unapopita mapito, unapokutana na misukosuko, unapopitana na majaribu, usikate tamaa. Huo ndio wokovu halisi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ili usibabaishwe, lazima umjue Mungu kibinafsi. Na ndio maana msingi wa somo letu unatoka kwenye ile Ayubu ile, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Shika huo mstari, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ukimjua Mungu utakuwa na amani, hata kama huna hela, ada sijui unadaiwa, pango unadaiwa, sijui miradi haiendi, yaani unakuwa na amani. Mimi umewahi kuniona sasa nasikia jamani, wanashangaa, walikuwa wananishangaa chuo cha Biblia miaka hiyo ya zamani. Yaani wewe ni mbona mtu wa kufurahi tu? Mwenzetu una hela sana. Nikamwambia yeye mimi nina hela, mfukoni hamna kitu, lakini mimi ni mtu wa furaha. Sasa nikionyesha huzuni itanisaidia nini? Nikianza kuhuzunika itanisaidia nini? Walinishangaza. Alafu mimi nakuanga na imani. Kama hivi mnavyoniona hivi, tunavyosema tutanunua mandege, mahelikopta, tutajenga, tutafanya tu kwa sababu tumetokea mbali. Sasa kwa nini ujihuzunishe? Kwanza ukiwa na huzuni, msongo wa mawazo unasababisha magonjwa yasiyotibika. Jambo la kwanza pressure, pili kisukari, tatu vidonda vya tumbo. Ni magonjwa yasiyotibika, daktari anajua, kwa sababu ya msongo wa mawazo. Unaona, unasababisha nyongo isifanye, inafanya kazi sijui kupita zaidi, inatoboa tumbo. Pressure, moyo unaenda kasi, hofu ya maisha, sijui nini, vidonda vya tumbo, kwa sababu ya kufikiri sana. Sasa haya magonjwa hayatibiwi kwa maombi, ni kukubali kuwa na amani. Jamani, mnanielewa? Amani ya moyo. Na ndio maana Ayubu anasema, Elifazi anasema, anamwambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndio Mungu atakapokufikia. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa wapendwa? Nitauliza huko maswali mbele, lakini niende na neno. Kwa hiyo mambo mawili ya uchumi na magonjwa yatashambulia watakatifu. Tumesoma ile sura ya kwanza kuhusu uchumi wa Ayubu ulivyoshambuliwa. Usishangae kama umeshambuliwa, jipange upya kurudisha. Sawa jamani? Na Mungu anakusudia kutenda mema mwisho wake. Ukisoma Ayubu 42 utaona mwisho wa Ayubu. Mungu alimrudishia zaidi. Shetani mara nyingi huwa anashindwa. Na utaona alivyorudishiwa afya. Sasa kipindi hiki ni kipindi gani? Kama ninavyosema kwamba inatakiwa tuishi katika nyakati, ni kipindi cha pepeto, ni kipindi cha kuchujwa. Yesu alimwambia Petro, Luka 22:31. Naomba nisomee hapo.
Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani Ili imani yako isitindike. Nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Hapo ni wakati anazungumzia Simoni Petro, anambia Simoni, angalia. Shetani amekusudia nini kukupepeta kama ngano? Kipindi hiki ni cha kupepetwa. Yaani sasa hivi wataonekana makapi, Wakristo wale makapi wataonekana. Ukristo wa kweli lazima uchujwe. Sasa usiwe miongoni mwao, kaa vizuri, weka uwiano, jua kwamba hata kama ninapita ni wakati wa Mungu. Usimkufuru Yesu, usimwache Yesu kwa sababu unapitia kipindi kigumu cha uchumi. Unapitia kipindi cha kuumwa mpaka unasema hivi Mungu yuko wapi? Mbona ameahidi ahadi sizioni? Angelalamika Ayubu wakati anaumwa mpaka mke wake imani ikamshinda. Kuna watu imani zimewashinda kuhusu uponyaji. Mungu atusaidie. Sasa tambua, wakati mwingine Mungu huruhusu shetani atujaribu, na huyu ndio kipimo chetu. Ukisoma ile Ayubu 1 mstari wa 7, hebu nisomee hapo mpaka mstari wa 12. Huu ni mfano bora na mzuri kwetu kuilinda imani na kuitetea. Hakutetereka Ayubu.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa 9. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu amemcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Ishia tu hapo, utasoma kwa wakati wako mwisho wake. Unaona shetani alivyoomba kibali, na ndivyo anavyoomba kibali juu ya biashara, anaomba kibali juu ya miradi yako, anaomba kibali juu ya kila kitu ulicho nacho. Ina maana kwamba huwa Mungu wakati mwingine anaruhusu kupima imani zetu. Shetani huwa anaomba kibali. Je, tutamwacha? Je, mali zitutoe kwa Mungu? Biashara zitutoe kwa Mungu? Kazi zitutoe kwa Mungu? Usifike mahali pa kuacha kazi, pa kutokupata kazi ukaacha mwelekeo. Usifike mahali biashara haiendi, mambo hayaendi, ukaacha mwelekeo. Ayubu anasimama mbele za Mungu. Mungu atusaidie. Sasa baada ya majaribu makali, rafiki zake Elifazi Mtemani, Sofari na Bildadi walikuja kumpa pole alipofiwa na kupata majanga. Utasoma hiyo Ayubu yote sura ya pili. Walishia kusema kwamba yasingempata hayo, yamkini ametenda Mungu dhambi. Walimshutumu mpaka, walimshutumu sana. Unajua, nataka nikupe kitu kimoja. Tunapopitia, mtu wa Mungu anapopitia mateso, hata ndugu zetu wa kiroho, na hao walikuwa ni ndugu zake wa kiroho, walikuwa ni rafiki zake anawaamini. Hao wote akina Elifazi, Sofari, Bildadi walikuwa ni watu wa karibu wa Ayubu, marafiki wa kiroho. Kwa hiyo walipopata taarifa kwamba amefiwa, alafu mifugo kila kitu walienda kumuombolezea. Mimi nasema kinafiki. Wanalia wanasema, hey, mtu wa Mungu, pole mtu wa Mungu. Lakini baadaye wakaanza kumsema, kumshutumu Ayubu, akasema yamkini wewe umemkosea Mungu na watoto wako walienda kufanya sherehe kule wamemkosea Mungu. Sasa haya ni mambo ambayo yanatokea na yamkini anaweza kaja kutokea kwako, usimwache Mungu. Wapendwa kabisa wakainuka na kusema ya kusema. Sasa ukisoma sura ile ya 19 yote utasoma kwa wakati, soma hiyo sura ya 19 utaona hiyo. Lakini sasa tutaangalia mashutumu yao kwenye sura chache chache. Lakini tusome Ayubu anavyowajibu wale ndugu zake baada ya kushutumu. Yaani ukisoma kwa wakati wako, labda nikupe hizi sura walizomshutumu Ayubu. Sura hizi, sura ya 8 andiko utaenda kusoma mashutumu hayo ya hao wapendwa. Sura ya 11, sura ya 15, sura ya 16, sura ya 20, Sura ya 22, sura ya 25. Wapendwa, mashutumu ya wapendwa, narudia tena, uandike kabisa mashutumu ya wapendwa. Gani waliokoka hao? Yaani wapendwa wana mambo, wanakushangilia ukiwa umebarikiwa, lakini ukiharibikiwa. Nasoma mashutumu ya wapendwa wa Ayubu, wa Pentekoste wenzake, sura ya 8, sura ya 11, sura ya 15, sura ya 18, sura ya 20, sura ya 22 na sura ya 25. Kasome hizo sura. Na ya 19 soma, labda nirudie ile ya 19 mistari michache. Sasa Ayubu anawajibu baada ya mashutumu haya. Sura ya 19 mstari wa 25 na 26. Tuangalie majibu ya Ayubu baada ya mashutumu mengi, kusema kwingi, wewe huna lolote, wewe mtenda dhambi tu, wewe huna Mungu wewe. Soma sasa majibu ya Ayubu. Anamjibu sasa, anamjibu Bildadi.
19:25.
Hadi 26.
Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipo na mwili wangu nitamwona Mungu.
Ayubu anawajibu baada ya hizo sura zote hizo nilizokutajia kumshutumu. Inawezekana kabisa kanisani ukawa unapitia mapito akakushutumu, wapendwa usiwategemea. Usikate tamaa. Sio wao waliokuita, waliokuokoa, watakusemea maneno mengi. Sio wao waliokuokoa. Jamani, mnanielewa? Watakushutumu, watakusema vibaya. Jamani, kama si kusema tunasemwa sana, ningekuwa nimeshaacha hata mchungaji wenyewe. Lakini lazima masikio. Mwambie jirani yako, ziba masikio ya wapendwa. Usikate tamaa. Sasa anawajibu, lakini mimi najua kuwa mtetezi wangu yu hai, ya kuwa hatimaye atasimama. Ina maana hapo mpaka mke wake alimwacha kwenye imani, alibakia peke yake. Itafika mahali hata mpenzi wako wa karibu, mume wako anaweza akaingiliwa na shetani, lakini baadaye atafurahia baraka. Sio Ayubu alimwacha. Yaani hata kama mke wako atakuinukia au mume wako, usifike mahali pa kumwacha. Wewe nyamaza kimya, muombee, amevamiwa na shetani. Baadaye kwenye baraka, ukisoma mwisho 42 ile Ayubu, utaona maisha ya Ayubu yalibadilika. Watoto waliopata wazuri kuliko wa kwanza. Baraka zilikuwa ni nyingi mno. Sawa jamani? Sasa ili tuweze kuishi maisha ya kushinda katika siku za mwisho, lazima tuwe na sifa hizi. Nafikiri nishazungumza hizo sifa, nimeshazisema, niruke hapo kwa sababu nilishazisema mapema. Sasa majaribu matatu ambayo unaweza kukutana nayo ni yepi? Haya, usimwache Mungu. Majaribu ambayo unaweza kukutana nayo katika siku za mwisho, majaribu matatu. Jaribu la kwanza ni la nje ya mwili wako na nafsi yako. Hili linahusisha mali, vitu vyako, fedha zako, kila kitu. Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 6 hadi 22. Hilo jaribu la mali, kukosa mali, kukosa pesa, uchumi kwenda vibaya. Jamani, mnanielewa? Hilo ni jaribu la kwanza la nje, sio la ndani, la nje. Hilo ni jaribu unaweza ukapitia, jaribu la mali, jaribu la uchumi kwenda vibaya, biashara, vitu mbalimbali. Usifike mahali pa kumwacha Mungu, mshikilie. Leo mtu wa Mungu yakimtokea hasa ya kufiwa, mfano watoto, mali kupata majanga, utaona mtu amemwacha. Na wengine wapendwa, kama nilivyosema sana, amepigwa huyo, kipigo hicho. Kipigo hicho sio bure, kipigo, kapigwa huyo. Akina Elifazi walifanya, Bildadi walisemea hiyo, amepigwa na Mungu. Na wengine watasema huyo, kwa mfano tukifiwa sasa hivi, mfumo sasa hivi wanasema yule wamekufa watoto, mpigo ndugu zake, kafara hiyo, mzee yule, mchungaji tayari. Mimi nilipata mashutumu sana, wameongozana watu Shetani anaona una miradi ya asema, si mnaona jamani, si mnaona? Mnaona jamani, duka lile limepangwa moto. Mungu amerudisha kama ya Ayubu. Sasa yule sio bure, tuliwaambieni Joni kafara zile washirika wale. Unaona hicho kitu? Haya ndio majaribu yanayotokea sasa hivi. Sasa usimwache Mungu kwa kushutumiwa na watu. Wanadamu wamepewa midomo. Wewe ziba masikio. Wewe mtetezi wako yuko hai. Kariri lile andiko 19:25 26. Hapa umekuja kanisani, umekuja peke yako na imani yako, hukuja na mtu. Hata kama umekuja na mume wako, imani yako ni wewe peke yako. Mimi kama kutoka humu ningeshatoka maneno mengi, hata huduma ningekuwa nimeiacha, lakini najua nimekuja peke yangu. Sawa jamaa? Kwa hiyo leo mtu wa Mungu usifike mahali pa kumwacha Mungu. Hata ukikwambia amepigwa huyo, amefanya hivi, nyamaza kimya. Amejiunga na Freemason huyo. Wapenda wenzako walimshutumu, tulisoma hizo sura hizo. Sasa jambo la pili, shetani huwa anabadili gia. Akitoka hilo la kwanza akishindwa kwenye mali, anakuja na gia hii ya pili. Gia hii ya pili anagusa mwili wako. Hili lilikuwa ni jaribu la pili kwa Ayubu. Mwili wake uliguswa. Shetani anampiga Ayubu kwa magonjwa mazito, majipu mwili mzima. Jaribu hili lilikuwa baya sana kwa sababu lilikuwa katika mwili wake, lilihusu yeye mwenyewe. Ayubu 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Kwa hiyo jaribu la pili ni kwenye afya. Unaweza ukaguswa mwili, ukaomba, ukafunga, wachungaji tukaweka mikono, uponi. Mnanielewa eh? Jamani, mnanielewa? Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana huponya nayo, si ndio? Unaweza kuugua ukapita mapito kwenye kuugua, watu wakakata tamaa. Ninakumbuka mchungaji mmoja hapa Mtwara, mchungaji Mchiama, aliugua hospitali zote amemaliza, Ocean Road zote amemaliza, miaka mingi, sikumbuka sijui miaka 10 au miaka mingapi. Muhimbili wanapima leo, wanaona tatizo liko huko, kesho wanaona kwenye mguu, kesho kutwa huko, mtu anaumwa haeleweki. Wadaktari wakachanganyikiwa, maprofesa Muhimbili, Ocean Road wamechanganyikiwa miaka zaidi ya 10. Washirika wameomba wapi? Watu wapendwa wameomba wapi? Wachungaji wameomba wapi? Lilikuwa ni jaribu lake. Alikuja kupona tu ghafla tap. Watu walisema na kusema, leo huyu mzima mpaka leo. Kwa hiyo unaweza ukapita katika mapito mbalimbali, usifike mahali pa kumwacha Mungu na kumkufuru Mungu. Jamani, mnanielewa? Usiende kunywa mafuta, ukaenda kwa waganga, ukaenda kuchukua mafuta, ukanywa mitishamba, ukaenda kuchukua sasa, ukachukua maji ya upako, chumvi ya upako, sabuni ya upako, keki ya upako, maandazi ya upako, biskuti za upako. Wewe shikilia imani, sawa jamani? Pamoja na majaribu haya alishikilia imani ya Ayubu. Na ukisoma hiyo sura ya pili utaona mke wake imani ilimshinda. Itafika mahali ndugu wa karibu na wewe imani itawashinda, hata yamkini wa Pentekoste wenzako. Mimi nimewahi kupokea wagonjwa hapa mahututi kabisa wasiosema. Wengine wanasema mchungaji, huyu mtu atakufia hapa, atakufia hapa. Wengine alikuja kutupa dada mmoja hapa anatoka usaha, mwili mzima usaha, wamempeleka kwa waganga hospitali wameshindwa, wamempeleka kwa waganga wameshindwa, wamemleta hapa usaha mwili mzima huwezi kumkaribia hivi. Sasa tulikuwa na manesi hapa Mama Mkoba, nikamwambia chukua dawa muoshe zile dawa hospitali kabla hatujamwombea. Wakaenda wakamuoshaosha zile na zile dawa, kwa sababu ulikuwa huwezi kumkaribia. Sasa ndugu amemtoa huko, baada ya miaka 5 wakaja kumbwaga hapo. Sasa kilichotokea tunaangalia tena jinsi ile, nikasema hii leo hii hatari. Lakini ndio umeletewa sasa. Watu wanataka majibu. Tukaanza kuomba hapo. Kuomba kitu na kuangalia ilikuwa ni mnondocha, yani msukule. Anakuangalia tu. Kula hai zaidi ya miezi 6. Mimi nikasema hapa ni kukesha usiku, tukakesha na watu. Asubuhi yake nikamwambia leo namnywesha uji leo kwa nguvu. Nikamwambia pikeni uji uko upozeni. Tulikuwa kwenye kidarasa kidogo pale, tulikuwa na jengo dogo. Fika pale.
Kama yuko nikamwambia sasa hapa nesi tunafanya kazi mbili, wewe mwilini na mimi rohoni, huku naombea, wewe unapanua kinywa, kwa sababu anachotaka kuua shetani. Nikasema panua kinywa, watu wamekata tamaa. Sasa mchungaji sasa amezidi, analeta watu waliokufa hapa ishashindikana, hata tuzike tu hapa. Lakini sasa Mungu ametupa huduma, kwa hiyo tukapanua kinywa, napeleka anatutembea usoni, ukipeleka huyo anatema usoni, wengine wanakumbuka hapa. Sasa tumejaribu kurudisha watu wakaanza kubadilika, huku tunakemea kwa jina Yesu, tunatembea. Na kumbe ukaanza ukaona pita kidogo kidogo, pita kidogo kidogo, pita kidogo kidogo. Nikaona macho anafanya hivi, anafanya hey, hey, mchungaji umeniweza. Na alikuwa asemi, alikuwa bubu zaidi ya miaka 5. Nikasema hey, kumbe unasema wewe. Alikuwa bubu asemi. Umeniweza. Nikamwambia sasa unasimama, maana miguu imepindana. Amepooza kabisa, miguu imepindana hapa hapa. Yaani hapo wengi wamefufuka hapa. Labda mjui tu, lakini hapa wamefufuka wengi. Tungekuwa tunarusha kwenye matangazo mngeona. Sasa kilichotokea nikasema sasa wewe unaenda chooni, hakuna kubebwa hapa kama kifurushi. Sisimami mimi, sisimami. Nikamwambia utasimama kwenye, nikamwambia simamisheni, miguu imekuja. Nikamwambia simama, nikamsimamisha, shika huko na huko. Kwa jina Yesu tembeza hivyo. Miguu inalegea, nikamwambia peleka hivyo, tembeza hivyo, peleka chooni, hakuna kubeba mtu. Peleka chooni. Kurudisha hivyo, anaburuza miguu hivyo, buruza. Siku ya pili nikamkuta tena, nikamwambia simama juu, nikamsimamisha, akasimama mwenyewe. Nikamwambia tembea, katembea mwenyewe. Mtu aliyekaa zaidi ya miaka 5. Watu wamekata tamaa hapo, mpaka ndugu zake wote wakaokoka wote. Kumbe kaka yake tu alifungua duka hapo, anaweka msukule, kachukua nafsi yake. Haya mambo yanatokea. Sasa kuna watu wamekata tamaa, lakini sisi hatukukata tamaa, tukasema hapa atapona tu. Kwa hiyo hatutakiwi kuwakatia watu tamaa. Usifike mahali ukakufuru kama yule mwanamke wa Ayubu akasema mkufuru Mungu ukafe tu. Hata kama mke wako, mume wako, mtoto wako anaugua, wewe ndio kumtia moyo. Mwambie hii inawezekana. Utapona mwanangu, utapona mke wangu, utapona mume wangu, utapona mjomba wangu. Mtie moyo. Hayo ndio maneno ya mtu wa Mungu. Sasa hili jaribu, mstari wa 9, jaribu la tatu lilikuwa la rohoni, la kuambiwa amwache Mungu, na alitumika mke wake. Hilo jaribu la tatu, shetani alimuingia mke wake. Soma ile Ayubu 2, hilo la kuiacha imani, usifike mahali pa kuiacha imani. Ayubu 2:9. Nisome hapo.
Ndipo mkewe akamwambia, Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe.
Unaona hiyo ina maana anatoka kwenye imani. Yaani wewe bado unashikilia wokovu. Yaani hata kitokea mke wako amekata tamaa na kwambia mume wangu sasa hii nini? Twende kwa waganga, twende huku, twende hivi. Sasa unashikilia tu imani tu, anapopandikiza mchungaji wangu tu kushikilia neno la Mungu. Wewe mwambie Bwana, hapana, nashikilia imani. Hiyo ni inaguswa imani. Ina maana kumkufuru Mungu ni kusema mabaya juu ya Mungu alafu aondokane na Mungu. Lakini Ayubu akasema, je, tupate mema tu na mabaya tusiyapate? Ina maana kwenye maisha ya wokovu tunapanda na kushuka. Kwa hiyo kama uko kwenye mteremko mkali usiogope. Kama uko kwenye mlima ndio unapanda usiogope. Ukaona kwamba umekosea. Mpaka siku za leo watu wameoana, wengine wanahitaji nilikosea. Ulikosea wapi? Huyo ndio mume wako, ndio mke wako. Yaani matatizo ndio unaona ulikosea. Eti aleti baraka huyu. Kila nilipotaka nilipooa tu naona majaribu. Kila mimi nilipooa, sikilizeni, nilipooa jaribu la kwanza, mke wangu alikuwa na nywele ndefu sana za asili. Sasa kwenye mambo ya saluni hasa unajua wakisha huko saluni anatengeneza, alikuwa atengeneze nywele, lakini alikuwa na nywele ndefu. Sasa saluni wakamtengeneza. Sasa kilichotokea jaribu, yaani siku ya tumelala siku ya kwanza, ya kuamka ya pili, majipu mwili mzima ya usaha. Si mnanielewa? Mwili mzima, yani huku kichwani. Nikamwambia mama ni nini? Pasua usaha. Naanza kufuta. Nikamwambia mama, hapa Mkasi tukakata zile nywele chafu zikawa ndogo ndogo. Tafuta dawa sasa, huku na maombi na dawa, tumehangaika sasa. Haikuishia hapo, ikabidi mwili mzima akapigwa upele ulikotokea wala hatujui. Ngozi, mmewahi kuona kina mama, mnajua ukipika wali au ubwabwa chini ukibakia ule ukoko, ukigandua ukoko ule upande wa mweusi tumbo ilivyokuwa, yani aliachwa hapo usoni tu, lakini mwili mzima kuanzia huku kote ni kama ukoko, yani ukilala hivi kama kenge au mamba. Tafuta dawa zote, tumempeleka huko sijui Ocean Road, wapi, hospitali zote kubwa kwa wataalamu wa kila namna, choma sindano zote, tumia dawa zote, zaidi ya miaka 5-6 hakupona. Lakini mimi alikuwa anashangaa, tumelala pamoja, baba lala pamoja hapo hapo, nampenda mpaka leo. Yaani pamoja na kuumwa ndio nilizidisha upendo. Sikumshutumu hata siku moja, hata kama angekuwepo mwenyewe yuko hapa. Anajua, na mara nyingi huwa anashuhudia hapa. Sasa hayo ndio majaribu, lakini sio mkeo wa Ayubu. Ndugu zangu, tunapopitia mapito, usimshutumu mwenzio, kumlaumu na ukaona kama ulikosea kwamba sio chaguo sahihi. Hilo ni chaguo sahihi. Huyo ni Mungu amekupa. Kama ni mume ni Mungu, kama ni mke ni Mungu. Wewe kinachotakiwa ni kumuombea. Tulikaa, mimi nikasema mke wangu, tumehangaika kote, sasa tupige maombi. Tukaweka ratiba ya maombi. Piga maombi, huyo ngozi karudi kama mtoto mchanga. Hayo ndio maisha ya Ukristo. Sasa tunapoishi siku za mwisho, haya mambo tutapitia. Niishie hapo leo. Nimezungumza kwa ufupi kwanza maisha ya Ayubu. Siku yake tutachambua yale mashutumu ya marafiki zao ili tuone tutakabiliana naye na tuone Ayubu alivyokuwa anajibu. Tutaangalia yale mashutumu, alafu tutaangalia majibu ya Ayubu. Unajua lazima ujibu mtu, hata kama akikushutumu usifyatuke tu, lazima uwe na majibu. Tutaangalia maisha ya Ayubu alivyokuwa anajibu. Utaangalia zile sura, ukasoma hizo sura za mashutumu hizo, naomba ukazifanyie kazi, afu tutakuja kuzichambua mashutumu hayo. Nikurudishie tena hizo sura, alafu niruhusu maswali machache. Hizo sura za mashutumu, wapendwa wenzake walimshutumu, ila Ayubu hakumtikisa. Wapendwa, mashutumu ya wapendwa, wewe andika mashutumu ya wapendwa, sura ya 8, sura ya 11 ukasoma, sura ya 15, sura ya 16, sura ya 20, sura ya 22, sura ya 25 na sura ya 19. Utaona na majibu ya Ayubu, anasema mtetezi wangu yuko hai. Karibu maswali, kama una swali lolote au nyongeza, umepata kitu kipya unasikia,